Kwenda kurosti maini, tunaanza kwa kuweka mafuta.
Mhm. Na kwenye maini maandalizi yako umeandaa nini na nini?
Tumeandaa maini, nyanya, karoti, vitunguu maji, kuna hoho na karoti, kitunguu saumu pamoja na uzile kidogo,
Mhm. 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 Mhm.
magome yale yaliyosagwa, mdalasini
Mhm.
na pilipili manga na simba mbili.
Mhm. Basi sawa. Natumaini mtazamaji wa Pishi Letu umeona maandalizi haya. Ni maini ambayo yanapikwa huku unga wetu ukiwa unaendelea kumuka taratibu. Sisi tunaendelea kupika maini ikiwa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunasema Ramadhani iftar.
Tunaanza kwa kuweka vitunguu.
Mhm. Natamani kujua safari yako ya mapishi ilianzia wapi?
Kwa kweli kwa sisi Waislamu wengi ninavyojua, safari ya mapishi inaanzia kuanzia utotoni,
Mm. Mhm.
kwa sababu nyumbani kila kitu kinakuwa kipo, mnaanza kupika kuanzia majumbani.
Mhm.
Na kadiri unavyozidi kwenda, ukiwa unapenda unazidi kuendelea nayo, ukiwa haupendi unaweza ukawa unajua tu, lakini usiendelee sana kufika mbali.
Mhm. Mhm. Na ulishawishika vipi kufungua sehemu kubwa kama hii hapa, ukasema sasa ngoja na mimi nifungue sehemu yangu watu waje kula?
Kwa sababu niliona mwitiko mkubwa wa wateja wangu wa chapati, wanasema wanapenda wanapenda.
Mhm.
Hivyo nikaona kumbe hichi kitu ni kizuri na mimi pia napata faida. Nikaona bora niendelee kufanya.
Mhm.
Kwa kuwa tunafanya roast ya maini, huwa sipendi sana maini yangu, yani vitunguu vyangu vibadilike rangi.
Ehe. Ndio.
Huwa naacha vikiwa vina rangi kama hiyo.
Hiyo unaweka hapo ni nini?
Hii ni tangawizi pamoja na kitunguu saumu.
Kitunguu saumu. Mhm.
Kwa sababu maini pia hatuyatii maji, kwa sababu yatakuwa kwanza yanaanza kujikausha, kwa hiyo na hivi vitu vyote vitaiva vizuri.
Eh. Ndio. Mhm. Biashara ya chakula unaionaje?
Kwa kweli biashara ya chakula ni nzuri.
Mhm.
Changamoto zipo, lakini bado siwezi kusema kwamba ni mbaya.
Mhm. Ndio.
Ni kitu ambacho lazima unakula we mwenyewe na familia yako hapo hapo, na pia bado utapata chochote kile.
Mhm. Mhm. Ah,
Kwa ni hivyo. Na hivi pia vikishafika kama hivi tu, tunaenda kuchukua maini yetu na tunaanza kuweka.
Ehe. Hapo sasa tunaweka maini yale. Mhm.
Maini yetu kama yafuatavyo.
Panahisi tu harufu ya kitunguu saumu na tangawizi. Kula kujilamba bana. Utaona kuna wengine Misha anasema maini anatolewa ngozi. Hiyo imekaaje wewe kama mpishi mkongwe?
Kila mtu na pendezo lake.
Ehe.
Mi sioni kama ile ngozi inanikera, sioni kwanza.
Mm. Ndio.
Lakini nikiwa sina kazi, nimeamua tu naweza kuitoa, ila hainikeri kwa chochote.
Mhm. Ndio. Mhm. Lakini haina madhara tuseme kama ukipika maini akiwa na ngozi yake. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaacha kwenye hatua hii na tukaenda sasa kwenye kukata madonge.
Mhm. Kukata madonge ya aha.
Eh.
Na hapo tunatakiwa kuacha kwa muda gani?
Dakika 0 tu, alafu tukija tunageuza tunatia vitu.
Kula kujilamba. Naona tayari shana ubrown fulani hivi kwenye maini.
Kabisa. Kama hivyo inavyoonekana sasa, ina maana hata kitunguu chetu, kitunguu saumu vyote vitakuwa vimesha kuwa vizuri.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa tunaenda kuweka viungo vilivyosalia.
Aha, kwa hiyo hapo ni carrot. Na carrot unakata tu style yote unaipenda wewe.
Vyovyote, hata ukitaka kubwa kubwa zaidi ya hapa ni wewe tu. Yaani hapa natia vyote kwa sasa hivi.
Nyanya naona hapo hujatoa maganda eh?
Kwa kweli mimi huwa sipendi kutoa maganda.
Siri nini sasa?
Sijui, sioni kama inanikera pia.
Basi kuna kitu umetufunza, unachanganya na hoho kabisa.
Na hoho. Yaani huwa naona nikimenya kwanza napoteza muda, alafu mchuzi wake pia sioni kama una tofauti na mchuzi wa kumenya. Kwa hiyo naona kama anatoa tu vitu yani.
Na katika maisha yako ni unategemea biashara hii ya chakula au kuna biashara nyingine huwa unafanya?
Yaani kiukweli natamani sana nifike mbali zaidi ya sijui yani nisemeje. Nategemea siku moja niwe na ofisi kubwa au branch nyingine.
Kubwa misha kuliko hii.
Ehe.
Ehe.
Ndo malengo yangu. Sasa kwenye hii tunaweka kabisa sasa na vile viungo vyetu
Aha. Ndio. Aha.
ili viive pamoja sasa.
Ndio.
Ambavyo ni hivi mwanzo tulishavionyesha. Tunaicha nini au tena tusikiseme tena eh?
Ah, endelea, endelea.
Tuendelee, tuweke tu eh.
Weka. Hapo unakoroga na unatakiwa usubiri hapo kwa muda wa dakika ngapi?
Hapo unakuwa na koroga koroga kwa sababu isishike.
Sasa natamani kujua ni mpishi gani ambaye huwa unamfuatilia sana na unatamani siku moja ungefika kwenye ngazi za kwake alizokuwepo yeye.
Wapishi wako wengi.
Mpe credit mmoja, nimekwambia mmoja tu.
Mmoja.
Ambao unasema na inabidi uzungumze naye kupitia TV sasa hivi anakutazama kupitia Jehova Jireh.
Kuna mmoja yuko Kinondoni anajiita Sialabu sijui. Huyo namuona yuko juu zaidi. Sasa sijui, sijawahi kula chakula chake lakini kwa macho tu huwa nakikubali.
Unatamani kama mimi nilivyotamani ya kwako Instagram kule.
Naona
Na kama mama, natumaini ni mama, una familia, una mume, unawezaje kugawa muda wako huku unatakiwa uje katika sehemu yako ya biashara, familia nayo?
Ndio. Yaani tuseme hii ni kama kazi ambazo watu wanaenda kuajiriwa. Na mwanzo ni mume wangu kiufupi alikuwa hapendi. Na nitamani hapa niongeze, naongeza nini kidogo?
Mume wako. Sawa, jiko la kwako umehisi kama mdalasini hapo bado?
Abdalasini. Napenda harufu ya abdalasini itokeze.
Haise. Kula kujilamba. Mimi hapa nahisi harufu tu. Mume mara ya kwanza alikuwa hapendi.
Mwanzo alikuwa hapendi. Kwa hiyo yeye kwa sababu alikuwa ni mwajiriwa, akitoka asubuhi na mimi nilikuwa natoka na unga wangu napika chapati zangu.
Ndiyo, nyumbani tu pale.
Hivyo hivyo. Mwisho sasa ikaja ikakomaa, hata Jumapili yupo, nikawa siwezi tena kujificha, ikabidi niwe.
Kwa hiyo ulikuwa kumbe shusi unapika kwa siri.
Manake alikuwa hataki.
Akitoka tu baba watoto wewe unatoa vitu vyako nje.
Hivyo hivyo. Sasa baadaye kweli akaona mchango wangu, akasema basi sawa, endelea.
Akakuruhusu sasa.
Akaniruhusu.
Ndio.
Kuniruhusu sasa nikawa nafanya Tigo Pesa 2014.
Ndio.
Kwenye ile Tigo Pesa sasa nikaona nafasi ninayo na kupika bado napenda, kwa nini nisipike?
Ndio.
Kwa hiyo nikaendelea na kupika. Nimesahau chumvi.
Basi sawa, unataka chumvi? Mimi leo niko tayari hapa kuniagiza.
Chumvi. Naomba chumvi.
Sawa. Ngoja nikuangalizie chumvi.
Chumvi kwa kweli mimi huwa nakisilia. Sasa sijui.
Na sasa chumvi nyingi kwa afya si nzuri. Kila siku Dr. Janabi anatukumbusha jamani, kutoka hospitali ya Muhimbili anasema chumvi nyingi kwa afya si nzuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tunaweka tu chumvi kiasi hapa. Kwa hiyo mwisho siku Misa akaelewa show.
Akaona basi tena.
Wewe ni mzaliwa wapi Misha?
Mie bwana ni mzaliwa wa Kondoa.
Kondoa.
Mamangu ni Mrangi, babangu ni Msomali.
Aha, babako Msomali. Wasomali pia mnasifika kupika vyakula vizuri sana. Na nahisi labda ndio maana na wewe una zile elements.
We. Lakini mpaka hapa pamebakia kidogo sana.
Eti Kwa hapo unatakiwa usubiri kwa muda wa dakika ngapi?
Chache tu.
Chache. Aha. Na lavutia hakika.
Yeah.
Na umeshawahi kupitia mwisho tunamalizia na pilipili kidogo. Kwa kuongeza harufu lakini na ladha.
Harufu.
Hujaweka, haiwekwi maji kabisa.
Ukipenda unaweza ukaweka, lakini mimi napenda hivi kwa sababu tutalia na chapati itakuwa nzuri.
Sisi hatuweki.
Katika hizi naona kuna moja sio itakuwa imepasuka. Lakini nahisi kama kuna pilipili.
Na hukuwahi kwenda darasa la mapishi?
Nimeshajiunga na SIDO. Nilihudhuria SIDO, kwa hiyo mimi ni mkufunzi pia wa SIDO.
Aha.
Natengeneza peanut butter, pilipili.
Unatengeneza. Sasa mbona hujanionyesha? Sasa unajua wanawake siku hizi tunasapotiana. Na ikiwa huu ni mwezi wetu sisi wanawake.
Mwezi huu kwa kweli sijafanya kitu chochote, nimeona ni mwezi wangu wa kupumzika.
Mwezi huu hapa. Basi
Ramadhani huwa tunakuwa tuko tu nyumbani.
next time tutakuja nafikiri hapa kwa Misha kuangalia vitu ambavyo anatengeneza, na nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo umefundishwa SIDO utatuibia siri hata kimojawapo utufundishe ili uweze kuwasaidia wanawake wengine.
Hamna neno. Tuna mango piko, tuna mango ya mbirimbi, tuna achari ya ndimu.
Aha. Na kwa nafasi uliokuwepo nayo wewe, una jina kubwa, watu wanakufahamu, unafanyaje kuweza kuwasaidia wanawake wengine?
Kwa kweli najitahidi sana kuwafundisha, lakini si unajua nabii huwa hakubaliki kwao. Watu wengi ambao nawafundisha wanatoka Kigamboni kama Geza Ulole, sijui wapi wapi, yani mbali mbali.
Lakini wengi sio hapa Magomeni hapa.
Magomeni hapana.
Lakini afadhali elimu inawafikia.
Inawafikia, nashukuru wengi.
Kwa hiyo huwa una darasa lako la mapishi.
Kuna watu wananifuata online, kuna watu wananifuata nyumbani, lakini napenda sana mtu akija nikamfundisha hivi kwa kuona, anakuwa amejifunza vitu vingi.
Aha. Inabidi siku ukiwa na darasa pia utupe mwaliko tuone namna gani unawasiliana na wanafunzi wako.
Basi hamna shida.
Naona pishi linavutia,
Haya, unaruhusiwa kuona. Unaruhusiwa kukoroga na wewe pia.
Nikoroge kidogo. Mimi napenda kuonja. Ngoja nionje hapa kidogo.
Onja, hamna shida.
Kula kujilamba, hongera. Kitu kimetulia.
Ete.
Hongera sana. Sasa haya ni maini mtazamaji, yeye yameshakuiva kwa uzuri kabisa sosi yetu ya maini, na sasa hivi tunaenda kuchoma zile chapati zetu.
Nashukuru.
Nikukumbushe una nafasi ya kusubscribe kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika Pishi Letu ili uweze kuangalia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Na kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu, nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwata. Leo niko Magomeni Kagera kwa Kitchen Misha. Hapa tunahakikisha kila kitu kiko ball ball. Basi naona chapati zetu hapa zimeshakuiva kwa uzuri na zina rangi nzuri. Misha aliniambia chapati hizi ni laini sana, tofauti na chapati zote tunazokula hapa jijini Dar es Salaam. Mimi nataka kwenye kula nitaangalia, lakini nataka nione ulaini hivi ukizishika hali inakuwaje. Hii ndio chapati ambayo imetengenezwa na Misha. Ya moto, lakini nitaangalia tu. Kitu kinanyambuka hicho. Wow. Shoga yangu hongera, hongera sana.
Asante.
Yaani chapati ni laini mno mno.
Nashukuru, nashukuru.
Nikukumbushe tu kuwa hii ni Pishi Letu na unaweza kusubscribe sasa hivi kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika Pishi Letu. Leo tunapika chapati pamoja na maini. Chapati tunaona tayari zimeshakuiva, maini naendelea kupika na maini pia, sotojo zuri. Ni kila baadaye ndio nitakwambia hali ilivyo ikiwa tupo katika msimu wa Ramadhani. Kitu kimechambuka. Kitu kizuri, hongera sana, hongera sana.
Asante.
Na katika nikuletea wanafunzi, usijali.
Naomba uniletee wanafunzi tu. Wale wadada ambao wanatafuta ajira waje wajifunze, wajiajiri.
Waje wajifunze, wajiajiri.
Wapate
Na madarasa yako gharama yake ni inakuwaje? Au mtu akija ndo mnakubaliana?
inategemea.
Aha, lakini changamoto nyingine Misha, tumeona wanawake wengi na hata mtazamaji sasa hivi ambao wanatazama kipindi, tumekuwa na changamoto, hatujui kupika Chapati. Sasa tayari mkombozi jamani tumeshampata, anafundisha. Karibu
Na unapika chapati kwa dakika 20, kukanda mpaka kupika ni dakika kama 20 unakuwa ushafanya.
Paka kupika dakika 20. Nakumbuka wakati tunawasiliana kwenye simu, uliniambia Salma, huu ni mwezi mtukufu, nataka tupike kitu cha haraka haraka. Nikakwambia nini?
Ndio.
Ukasema chapati. Nilishtuka mtazamaji, nikasema chapati. Mbona mimi najua kipengele, lakini kumbe ni kitu tu chepesi kama ukifanya maandalizi yako vizuri. Na uliniambia darasa ni kuna online na wengine wapo ambao wanakuja nyumbani pale. Aha.
Mwingine akiona hivi ndo anaweza kufanya vizuri zaidi.
Basi sawa, hii ni fursa, ameamua Misha kutoa fursa kama
Na chapati inatakikana iwe na moto wa kati na kati. Isiwe moto mdogo sana, chapati inakuwa ngumu.
Ndio.
Na ikiwa mkali sana inababuka.
Aha. Nafikiri ichukue hiyo, itakusaidia kwenye jiko. Hakika kila kitu kimekaa sawa. Na natamani huku chapati zikiwa zinamalizika kuiva nijue ukiwa kwenye biashara, ili mtu akijua anakuja kujifunza kwako, na anaenda labda kujipanga kwa ajili ya biashara. Biashara wewe, chapati kama hii nzuri kama hivi unauzaje?
Chapati tunaanzia kwa hapa tunafanya 500 500 kwa sababu
500.
sasa sijajua tukifungua Ramadhani itakuwa kiasi gani, kwa sababu unga pia sasa hivi umekuwa uko juu sana.
Na kweli unga umekuwa uko mafuta pia. Wewe pia kama mfanyabiashara kuna namna unaathirika hapo eh?
Lakini unaangalia kama unaweza kupata kwa haraka pia sio mbaya. Ni mradi ukapata kitu kwa haraka kuliko kukaa nacho kwa muda mrefu.
Yeah, ni kweli kabisa. Mwambie na yule, kuna mtu labda anatamani kuanza lakini anaona kwamba siwezi kupata faida. Hebu mdokezee kidogo. Wewe mpaka sasa hivi unajivunia kitu gani ambacho unacho, lakini kama utakuwa aware kutujuza, ambayo imetokana na biashara yako ya upikaji wa chakula, tena haswa chapati?
Nimeweza kulipa pango, naweza kusaidia vitu vingi. Alafu kitu kama haujaanza huwezi ukasema nitapataje faida. Anza kwanza na usitegemee faida mwanzoni.
Ndio. Thubutu kwanza. Ndio.
Unavyozidi kujulikana, kwa sababu kama mwanzo unaweza ukauza chapati 10 mpaka 15.
Unaisikia hiyo mtazamaji wa Pishi Letu, uthubutu.
Na usikate tamaa. Kwa hiyo kuna siku utajikuta unafika mpaka 40, 50, utajikuta unafika 100.
Utakiwe mtu kukata tamaa.
Kuna siku unajikuta unauza mpaka chapati 250.
Wewe kwa siku unauza ngapi Misha?
Inategemea na soko, yani na siku ilivyo. Kwa sababu kwa ukandaji huu mimi huwa naweza nikakanda hata mara 4, mara 5, inategemea.
Aha.
Lakini biashara Mungu akikunyoshea unaweza ukauza mpaka 200.
Hakika kuna kitu ambacho leo nimeondoka nacho, nimejifunza pia kama mwanamke mpambanaje katika maisha, hutakiwi kukata tamaa. Misha ametuambia hata kwa siku ukianza na chapati zako 10, ambayo labda kwa mfano moja utauza shilingi 500, utapiga mahesabu hapo kwa haraka haraka unapata shilingi ngapi. Usiogope ukasema mbona nimeuza 10, mbona Misha yeye anauza chapati 200.
Na pia hata zikilala ni chakula bado utaenda kula na familia.
Na familia. Kwa hiyo hata kumbe zikilala hapo hapo unaweza kugeuza.
Na unaweza ukaacha madonge kama hivi, akija mteja ndo unachoma.
Na haya madonge yanaweza pia ukayalaza.
Ukisha unayalaza kwenye friji. Kwa hiyo bado haikupi hasara.
Tumeona hiyo, hii ni fursa na tumeona chapati zinaliwa na vitu vingi. Leo si hapa tunakula na maini, lakini tumeshuhudia sehemu mbalimbali watu wanapika na maharage, watu wanapika na supu, watu wanapika na makongoro. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha biashara tu kadogo. Na hebu kwa sababu wewe ni mfanyabiashara siku nyingi, tuibie siri kidogo, biashara kama inatakiwa kuwa na mtaji wa shilingi ngapi?
Inategemea na aina ya biashara unaotaka kuanza.
Labda mtu anataka kupika chapati tu labda na maharage.
Chapati na maharage akiwa hata na shilingi 5,000, 6,000 anaweza kufanya jambo.
Yaani mtaji, yani kwa ajili ya kuanza shilingi 6,000. Hapo maharage shilingi ngapi sasa?
6,000 anaweza kuanza. Maharage anaweza aanze na nusu, kwa sababu maharage nusu nahisi kama ni elfu moja mia ngapi mama?
Maharage nusu jamani.
Maharage nusu begeni?
1800 huku naambiwa.
1,800. Anayaroweka kwanza ili asipate bajeti ya mkaa.
Ndio.
Kwa hiyo ile akija kiamka akiyapika maji yake mara moja tu, na unga aanze na kilo 1 kwa sababu hajui hii ni
Aha. Na chapati na unga kama kilo ngapi hapo? Kilo moja inaweza ikatoa chapati ngapi?
kilo 1 inaweza kukutolea chapati 12.
12. Ambao unga kilo moja shilingi ngapi? Kama kwenye 2000, 2800.
2,800.
Kumbe inawezekana, mtazamaji wa Pishi Letu. Hakika leo kuna vitu ambavyo natumaini umejifunza. Shilingi 6,000 tu inaweza kukupelekea wewe ukaanzisha biashara yako ya chapati pamoja na mayai. Unaweza pia ukafanya labda maini, lakini labda maini inaweza ikawa ghali kidogo, lakini swala la maharage inaweza ikakusaidia wewe. Sasa huyu ni mwanamke mwenzetu, mwanamke ambaye amesema hii ni fursa anakupatia wewe kijana ambaye unatazama sasa hivi kipindi. Kula kujilamba tayari chapati kama unavyoziona hapa mtazamaji wa Pishi Letu zimeshamalizika na maini yameshaiva kwa uzuri, yani vitu vinatamanisha kabisa hapa. Misha mwenyewe atatuambia msosi kama huu, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani iftar, unaweza ukashushia na kitu gani?
Hapa unaweza ukatumia juice, ukatumia chai ya maziwa, chai ya rangi, uji wa muhogo, uji wa mahindi. Inategemea na wewe unachokipendea.
I say, hakika mambo yanavutia. Sasa yule anayekutazama sasa hivi anatamani na yeye aje katika darasa lako la mapishi, anatamani ajifunze. Kuna mtu naye anatamani aanze biashara sasa hivi kwa ushauri, hebu niambie unapatikana wapi na wapi?
Mimi napatikana Magomeni Kagera, mtaa wa Kagera, nyumba namba 4 nahisi. Ukitokea Sheli ni nyumba ya 4.
Sasa na kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Kwenye mitandao ya kijamii kwa Insta najiita Kitchen Misha, na namba yangu ya simu ni 0716 38 78 08.
0716 38 78 08. Na hapa wakati tunaandaandaa meza ukaniambia Salma, baada ya Ramadhani mi kila Ijumaa huwa napika biriani, kuna biriani ya kuku, kuna biriani ya nyama, ni wewe paka ya bata. Sasa yule ambaye hajui, mi kwako napajua ndio maana nimeweza kufika.
Ndio.
Yule ambaye hajui hapa tuko maeneo gani, pia unaweza ukampa location, akifika auliziaje?
Hamna neno. Anaweza pia akamap. Akimap tu Misha Kitchen inakuja. Misha Kitchen Kagera.
Kagera. Na si kila Ijumaa ndo tunapika biriani.
Kwa hapa katikati kwa sababu ya biashara pia zimekuwa ngumu, kwa hiyo tumekuwa tunapokea oda ndio tunapika.
Aha. Kwa hiyo pia yule mtu mwenye kutaka kutengenezewa labda biriani, kutaka kutengenezewa chapati.
Kilo moja tunafanya.
Aha. Basi
Tunafanya chapati, maandazi, kababu, egg chop, vitu vingi kiukweli.
Hakika mimi napenda kula Misha.
Keki pia tunafanya.
Hongera sana.
Asante.
Mimi napenda kula na hisi nitakuwa mgeni wako yani kila mwezi nitakisha nakuja kutia sahihi hapa.
Hamna shida. Karibu sana. Chapati si unaziona kama zilivyo.
Chapati kweli ni nzuri, zimechambuka vizuri.
Umeiona. Na unapika kwa dakika chache na chapati umeona ukikunja inavyokuwa.
Hongera. Dakika chache.
Kweli.
Hakika siku ya leo mi niweze kusema nimeenjoy sana. Misha, nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Karibu.
Hakika Ramadhani yangu ya siku ya leo imekwenda vizuri kweli kweli.
Nashukuru pia na mimi pia nimefurahi yani kuwa nanyi. Asanteni na karibu tena.
Haya, mi nikushukuru sana mtazamaji. Yale ambayo nilikuwa nayaona kule Instagram, ukiandika sasa hivi Kitchen Misha, hatimaye nikasema mi siwezi kula tu kupitia Instagram leo, ngoja nikamfuate kwenye chimbo lake anipikie nione. Hakika kama unavyoona msosi huu hapo umeshakamilika. Mi nikushukuru sana sana wewe ambao umetenga muda wako kuweza kutazama kipindi hiki, asante sana. Lakini pia nimshukuru sponsor wetu ambaye ni mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwenye pishi letu haliwezi kwenda hivi hivi, kuna watu ambao wamesababisha pishi letu iweze kwenda hewani. Kwanza nimshukuru mwenyeji wangu Kitchen Misha ambaye amenikaribisha kwa uzuri kabisa, lakini pia nimshukuru director wa kipindi hiki ambaye ni Mzava, asante sana Mzava, bila kumsahau producer wa kipindi hiki Geoffrey Moses Kalunduka, shukrani sana. Lakini pia nikushukuru sana ndugu yangu Elisha kwa kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa kwenye upande wa kamera. Mimi nikushukuru sana, hakika tukutane next time. Nikutakie mfungo mwema wa Ramadhani. Tunasema hii ni Ramadhani Iftar. Bye bye. Kula kujilamba. Naitwa Salma binti Juma.